Neema umetupa akili ili tukujue wewe, mioyo ili tukupende wewe, na sauti ili tuimbe sifa zako. Twaomba utujaze na Roho Mtakatifu wako ili tuweze kuadhimisha utukufu wako na kukuabudu katika roho na kweli, kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Kurasa 391, niwakaribishe katika ungamo. Kurasa 391. Kurasa 391. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye Mungu ni mwaminifu na wa haki, hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Kwa hiyo wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu tupate kumuungamia Mungu dhambi zetu, hali tukiwa tumepiga magoti.
Damu yake na sadaka
nategemea daima, yote chini yake isha,
Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama,
ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Tukiri pamoja ukurasa 291, 391.
Tuungame tukisema:
E Bwana, umenichunguza na kunijua. Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Umelifahamu wazo langu tokea mbali. Umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu. Umeelewa na njia zangu zote. Maana mna neno ulimini mwangu usilojua kabisa Bwana. Umenizingira mbele na mbele,
kaniwekea mkono wako. Maarifa yako ni ajabu, yanishinda mimi, hayadirikiki, siwezi kuyafikia. Niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Kama ningepanda mbinguni, wewe uko. Ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko. Ningezitwaa mbawa za asubuhi na kukaa pande za mwisho za mbinguni. Huko nako mkono wako utaniongoza, na mkono wako wa kuume utanishika. Kama nikisema, hakika giza litanifunika, na nuru inizungukayo ingekuwa usiku, giza nalo halikufichi kitu, bali usiku huangaza kama mchana, giza na mwanga kwako ni sawasawa. Ee Mungu, unichunguze, ujue moyo wangu, unijaribu, uyajue mawazo yangu, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze katika njia ya milele. Amen. Mungu mwenye enzi yote, Baba wa rehema, amekuhurumia akamtoa mwana wake wa pekee akufie msalabani, na kwa ajili yake na kutangazia dhambi zako zote zimesamehewa. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Nikiitwa hukumuni,
rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Basi tukiri imani yetu ya Kikristo, imani inayotuunganisha sisi na Wakristo wote ulimwenguni, tukisema: namwamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi. Namwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, Aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa
Akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu,
kuja kuwahukumu walio hai na wafu.
Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi,
kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen. Kanisa kaeni. Basi wakati huu
nitoe nafasi kwa wale ambao yamkini wamejiandaa kumshukuru Mungu kwa shukrani mbalimbali. Kama umejiandaa, basi praise, tunapoimba wimbo huu namba 79, wimbo huu wa namba ya 79, au pengine nikaribishe kwaya kabisa, kwaya kuu, kama mpo, wimbo mmoja mtupatie. Baada ya wimbo huu sasa, wale ambao wamejiandaa kwa shukrani mbalimbali watasogea. Kwaya kuu, kama mpo, karibuni kwa wimbo mmoja.
Zaburi ya 50 mstari wa 23. Nitasoma Zaburi hii ya 50 mstari wa 23 kwa ajili ya shukrani mbalimbali, kisha nitaomba. Atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, naye autengenezaye mwenendo wake nitamuonyesha wokovu wa Mungu. Amen. Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, tumerudi tena mbele zako Mungu, maana tunajua kwako kuna baraka, kwako kuna msamaha, lakini kwako kuna kila kitu, na ndio maana tumerudi tena mbele zako mchana huu na kuelekea alasiri hii. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tazama mbele ya madhabahu hii wamesimama wana wako, lakini kanisa pia wanahitaji kukushukuru wewe kwa matendo yako makuu. Wewe Mungu unajua jinsi ambavyo umetenda kwa kila mmoja mmoja, kwa namna ambavyo Bwana amekuhitaji katika maisha yake. Na saa hii hawakunyamaza wala kuona aibu, wamesogea mbele ya madhabahu. Ninaomba uwapokee sasa na kuwabariki. Ubariki shukrani hizi wanazokwenda kuzitoa katika madhabahu yako. Wanajiunganisha, wanaimarisha agano lao na wewe Mungu, maana agano huimarishwa na sadaka toka zamani. Wabariki watu hawa, wabariki wana wako kwa kadiri ya kufanikiwa kwao, wamekuja kukutolea Mungu. Bariki kila mmoja mmoja kwa jinsi anavyokuhitaji. Fungua milango kwa ajili ya kila mmoja mmoja wao kwa namna ambavyo Mungu wanakuhitaji wewe. Yamkini wanakuhitaji kazini kwao, lakini nyumbani mwao, katika ndoa zao, katika maisha yao, wengine watoto wao katika masomo, lakini na wengine kwenye shughuli mbalimbali za mikono na hata biashara na ujasiriamali, kwa namna mbalimbali wanavyojishughulisha. Kutana nao sasa kwa njia ya sadaka hii upate kuwabariki. Wabariki hivyo kupitia jina lako Yesu, wewe uliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Pokeeni baraka za Bwana. Bwana Mwenyezi na mwenye rehema akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake akupe amani yake. Bwana akubariki utokapo na uingiapo na kuyatimiza mashauri yako yote. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kaeni washarika, basi karibuni mumshukuru Bwana, muenende kwa amani yake Kristo. Amen.
79 wimbo huo ubeti.
Ibishwa kwa ajili yangu, hukumu unapata iliyonipasa. Mwanangu naomba
Sema, Baba, uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Wakagawa mavazi yake, wakapigia kura. Amen.
Amen. Wakati msomaji wa neno la pili anakuja, wimbo namba 88 ubeti ule wa 4, 88 ubeti wa 4. Wataka kuonana na Yesu mbinguni, yakupasa kukaa kwanza chini ya mti huo. Ni kweli siku chache tu mateso na shaka, halafu pasipo mwisho furaha kwa Bwana.
Yesu akamwambia, amini, leo hii utakuwa nami peponi. Nalo ndilo neno la Bwana.
Amen. Washarika kaeni. Wakati msomaji wa tatu atakuwa anajiandaa kusoma neno la tatu, nikaribishe kwaya ya Imani kwa wimbo mmoja. Baada ya wimbo huo tutamsikia msomaji wa neno la tatu. Kwaya Imani.
Usiku wa kutisha ni usiku wa majonzi, tena usiku wa giza, giza nene la kutisha, usiku ambao Yesu alikamatwa. Ni usiku Bwana Yesu akiwa na wanafunzi alienda kuomba. Yesu aliporudi tena aliwakuta wameshalala, akawauliza, mmeshindwa kukesha nami hata saa moja? Ombeni sasa msijaribiwe. Akaenda tena kuomba, aliporudi aliwakuta tena wamelala. Yesu aliporudi tena aliwakuta wameshalala, akawauliza, mmeshindwa kukesha nami hata saa moja? Ombeni sasa msijaribiwe. Akaenda tena kuomba, aliporudi aliwakuta bado wamelala, akasema, laleni sasa, laleni sasa, sababu mmeshindwa kukesha nami. Laleni sasa, laleni sasa, msaliti sasa naingia, laleni. Ndipo Yuda msaliti akaja Kundi kubwa kumkamata Yesu, wakampeleka Yesu kwa wakuu wa makuhani ili aweze hukumiwa. Wakamtolea Yesu ushahidi wa uongo, lengo lao wauawe. Kasema atabomoa hekalu na kulijenga siku tatu, ni uongo. Ndipo Bwana Yesu kahukumiwa ili neno liweze kutimia. Yesu akiwa juu msalabani alilia kwa sauti kuu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Ilikuwa wakati wa huzuni. Ndipo Bwana Yesu kahukumiwa ili neno liweze kutimia. Yesu akiwa juu msalabani alilia kwa sauti kuu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Ilikuwa wakati wa huzuni.
Na kwa nguvu zangu sitakwenda, sina la kufanya peke yangu. Mashakani niwe karibu na wewe, niko karibu.
Basi Yesu alipomwona mama yake na yule mwanafunzi aliyempenda amesimama karibu, alimwambia mama yake, "Mama, tazama mwanao." Kisha akamwambia yule mwanafunzi, "Tazama mama yako." Na tangu saa ile wanafunzi yule akamchukua nyumbani kwake. Amen.
Amen. Tukae. Wimbo namba 95 tutaimba.
Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi lama sabakthani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Amen.
Amen. Washarika kaeni, kwaya ya vijana karibuni kwa wimbo mmoja.
Ili andiko litimizwe, akasema, naona kiu. Amen.
Amen. Washarika kaeni. Wimbo namba 89, ubeti ule wa tatu. Msomaji wa neno la sita atafika, na baada ya neno la sita kwaya Msamaria mtaimba. Baada ya neno la sita kwaya Msamaria mtaimba.
Kumbuka na Golgotha alipokufa Bwana, upanyi wa tambiko ameutoa yeye, kasema imekwisha. Tiwa Yesu kumbuka. Kumbuka na Golgotha alipokufa Bwana, upanyi wa tambiko ameutoa yeye, kasema imekwisha. Tiwa Yesu kumbuka.
Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, alisema, imekwisha. Akainama kichwa, akaisalimu roho yake. Amen.
Amen. Washarika kaeni, kwaya Msamaria karibuni kwa
Msalabani Golgotha ni huzuni
iliyo moyoni,
Na hivi leo tunakumbuka, tunajishusha mbele zako, tukumbuke
Mkombozi wetu,
mateso yale uliyapata msalabani Golgotha ni huzuni
iliyo moyoni,
Na hivi leo tunakumbuka, tunajishusha mbele zako, tukumbuke
Mkombozi wetu.
Ee Bwana, tunakulilia,
Tunakulilia,
tena Bwana, tunahuzunika,
tunahuzunika,
Ee Bwana, tunakulilia,
tunakulilia,
tena Bwana, tunahuzunika,
tunahuzunika.
Ah, ni makosa yangu mimi na wewe yanamtesa Yesu msalabani. Baba, turehemu, hatujui tuyatendayo Mungu.
Nyosha mkono wako Bwana uniguse, Neema uaminifu kwangu isiondoke, ndipo nitakapopata kibali mbele zako.
Rehema. Bwana, Mafuta Bwana wangu na Roho wako, naomba nipandishe juu zaidi ya mawingu, niimbe sifa zako Bwana pamoja nao. Oh, mbingu na utukufu vinifunike juu yangu, unipake mafuta Bwana wangu na Roho wako. Mateso yale uliyapata msalabani Goligota ni huzuni
iliyo moyoni,
na hivi leo tunakumbuka, tunajishusha mbele zako, tukumbuke
Mkombozi wetu.
Mateso yale uliyapata msalabani Goligota ni huzuni
iliyo moyoni,
na hivi leo tunakumbuka, tunajishusha mbele zako, tukumbuke
Mkombozi wetu.
Bwana, tunakulilia,
Tunakulilia,
tena Bwana, tunahuzunika,
tunahuzunika.
Bwana, tunakulilia,
Tunakulilia,
tena Bwana, tunahuzunika,
tunahuzunika.
Ni mateso ya Yesu, ni mateso anayapata kwa ajili ya dhambi zetu Bwana. Ni dhambi zangu na zako zinamsulubisha Yesu. Yeah. Oh. Oh. Mkuki ubavuni Yesu alimchoma, na mate walimtemea Yesu. Mkuki ubavuni Yesu alimchoma, oh. Na mate walimtemea Yesu, oh. Akalia Eloi Eloi lama sabakitani. Mungu wangu
Mbona umeniacha?
Akalia Eloi Eloi lama sabakitani. Mungu wangu,
Mbona umeniacha?
Bwana, tunakulilia,
Tunakulilia,
tena Bwana, tunahuzunika,
tunahuzunika.
Bwana, tunakulilia,
Tunakulilia,
tena Bwana, tunahuzunika,
tunahuzunika.
Asante Bwana, asante Yesu, tuhurumie Bwana. Asante.
Wimbo namba 95 beti la 7, Wimbo namba 95 beti la saba, tusikie neno la saba. Na saa 9 ikifika, Yesu apaza sauti kuu kwamba yamemalizika, mara akakata roho.
Yesu akalia kwa sauti kuu, akasema, E Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Amen.
Amen. Washarika kaeni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanakwaya, Bwana Yesu asifiwe. Hongereni kwa raundi ya kwanza ya kumsifu Mungu mahali hapa. Washarika, tupige makofi kwa ajili ya waimbaji kwa ujumbe mzuri. Mungu awabariki. Sasa si kila mtu anajua zamu yake? Si anajua nani ameanza jamani? Au hamjikumbuki?
Tupate uzima. Yesu aliteswa kwa ajili yetu tupate uzima. Yesu mwana wa Mungu kwa pendo lake aliteswa tupate uzima. Kwa sababu ya makosa yetu mijeledi Yesu alipigwa. Kwa sababu ya maovu yetu Yesu alidhihakiwa. Kwa sababu ya makosa yetu mijeledi Yesu alipigwa. Kwa sababu ya maovu yetu Yesu alidhihakiwa.
Miiba kichwani, misumari mikononi, damu ilichuruzika kwa ajili ya wokovu. Alipigwa Yesu, alichomwa mkuki kwa ajili ya wokovu. Miiba kichwani, misumari mikononi, damu ilichuruzika kwa ajili ya wokovu. Alipigwa Yesu, alichomwa mkuki kwa ajili ya wokovu. Lakini Yesu Kristo alivumilia hayo yote kwa ajili ya upendo kwetu. Lakini Yesu alivumilia hayo yote kwa ajili ya upendo kwetu. Lakini Yesu Kristo alivumilia hayo yote kwa ajili ya upendo kwetu. Lakini Yesu alivumilia hayo yote kwa ajili ya upendo kwetu. Alipotaka kukata roho, Yesu alisema, "He Baba, wasamehe, hawajui, hawajui, hawajui lile watendalo." Alipotaka kukata roho, Yesu alisema, "He Baba, wasamehe, hawajui, hawajui, hawajui lile watendalo." Yesu aliteswa kwa ajili yangu mimi na wewe. Kwa nini leo unang'ang'ana na mambo ya kale? Hautaki kuacha dhambi wewe. Oh, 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 oh.
Aliteswa Yesu kwa ajili yetu mimi na wewe tupate uzima. Kwa nini unang'ang'ana na mambo ya kale, hautaki kutoka dhambi? Aliteswa Yesu kwa ajili yetu mimi na wewe tupate uzima. Kwa nini unang'ang'ana na mambo ya kale, hautaki kutoka dhambini?
Dhambi hututenga na Mungu, huharibu mahusiano yetu ya kiroho.
Mahusiano yetu ya kiroho, hutufanya tuishi mbali na kusudi la Mungu, hutufanya tujitenge na uso wa Bwana, hutufanya tuishi mbali na kusudi la Mungu, hutufanya tujitenge na uso wa Bwana. Hatupasi kuwa watumwa wa dhambi, tumewekwa huru kwa mateso yake msalabani. Hatupasi kuwa watumwa wa dhambi, tumewekwa huru kwa mateso yake msalabani.
Aliteswa Yesu kwa ajili yetu, mimi na wewe tupate uzima. Kwa nini unang'ang'ana na mambo ya kale, hautaki kutoka dhambi?
Hey, aliteswa,
Aliteswa Yesu kwa ajili yetu, mimi na wewe tupate uzima. Kwa nini unang'ang'ana na mambo ya kale, hautaki kutoka dhambini?
Dhambi hututenga na Mungu, uharibu mahusiano yetu ya kiroho.
Mateso yake Bwana Yesu Kristo yalituonyesha upendo wa kweli. Alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, kifo chake kilionyesha upendo mkuu. Mateso yake Bwana Yesu Kristo yalituonyesha upendo wa kweli. Alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, kifo chake kilionyesha upendo mkuu. Hivyo basi tunapaswa kuonyesha upendo wa kuyafanya yale yanayompendeza. Hivyo basi tunapaswa kuonyesha upendo wa kuyafanya yale yanayompendeza.
Alisulubiwa kwa ajili yetu,
Aliteswa Yesu kwa dhambi zetu,
makosa aliyabeba msalabani,
ili sisi tuwe safi kabisa.
Alisulubiwa kwa ajili yetu,
Aliteswa Yesu kwa dhambi zetu,
makosa aliyabeba msalabani,
ili sisi tuwe safi kabisa.
Hivyo basi tunapaswa kuonyesha upendo wa kuyafanya yale yanayompendeza. Hivyo basi tunapaswa kuonyesha upendo wa kuyafanya yale yanayompendeza.
Yesu aliyamaliza yote.
Kuna faida gani kung'ang'ania kwenye dhambi?
Wamsulubisha Yesu mara ya pili.
Kuna faida gani kung'ang'ania makosa ya kale?
Wakati Yesu aliyamaliza yote.
Kuna faida gani kung'ang'ania kwenye dhambi?
Wamsulubisha Yesu mara ya pili.
Unateseka na nini ndugu yangu?
Wakati Yesu aliyamaliza yote.
Unateseka na nini ndugu yangu?
Wakati Yesu aliyamaliza yote. Hivyo basi tunapaswa kuonyesha upendo wa kuyafanya yale yanayompendeza. Hivyo basi tunapaswa kuonyesha upendo wa kuyafanya yale yanayompendeza.
Kuna faida gani kung'ang'ania makosa ya kale?
Wakati Yesu aliyamaliza yote.
Kuna faida gani kung'ang'ania kwenye dhambi?
Wamsulubisha Yesu mara ya pili.
Unateseka na nini ndugu yangu?
Wakati Yesu aliyamaliza yote.
Unateseka na nini ndugu yangu?
Wakati Yesu aliyamaliza yote.
Mungu awabariki waimbaji wote kwa jumbe zenu nzuri zinazotutafakarisha kwa habari ya mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Basi tutaimba wimbo namba 88 beti mbili tu, kisha tutasikia tafakari fupi yale maneno saba msalabani. Ubeti wa kwanza tutakaa, wa pili tutasimama, tusikie neno la Mungu.
Nataka kusimama chini ya msalaba kama kivuli cha mwanga wakati wa mchana, kama ni maji nyikani, kambi safarini, hapa nitapumzika kwani jua kali. Mahali pema sana chini ya msalaba, kwani hapo ninaona upendo wa
Na neno kuu linalosema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa kupigwa kwake sisi tumefanya nini? Tumefanya nini tena? Tuungane na wenzetu waliokuwepo asubuhi kupitia neno la Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 18 mstari wa 16 mpaka wa 32. Ndilo neno kuu letu la leo, na sasa tunahitimisha kwa maneno saba ya Yesu msalabani. Yohana 18 mstari wa 16 mpaka wa 32. Utasoma ukiwa hapo kimya kimya, na mimi sitarudia tena, lakini nikukumbushe mambo machache.
Katika ibada hii ya Ijumaa Kuu ni siku kimsingi ya utambulisho wa imani yetu kama Wakristo, na imani yetu inajengwa kupitia kifo cha Yesu Kristo pale msalabani. Ziko sherehe na matukio muhimu ya kanisa, lakini tunahesabu ukamilisho wa imani yetu na maisha yetu ya Kikristo ni pale msalabani, mahali Yesu amesulubiwa kwa ajili yetu. Na katika kifo cha Yesu Kristo, kama tulivyoimba beti hizi mbili, ndipo tunapoona upendo wa Mungu kwa ajili yetu wanadamu. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake Yesu Kristo kufa msalabani, na ili wote wamwaminio wapate uzima wa milele. Upendo wa Mungu hatuwezi kuona kwa mambo tu mepesi na marahisi, lakini tunauona hata katika wakati wa mateso na kufa kwake Yesu Kristo. Na hapo ndipo tunaona wema wa Mungu kwamba Yesu Mungu anatoa mwana wake wa pekee, na yeye huyo aliyetolewa anakubali kubeba maumivu na mateso, aibu na fedheha na kilio na yote ambayo yalimpata ili kuleta thamani ya maisha yetu kama kanisa. Thamani ya kanisa, thamani ya imani ya Kikristo ipo katika mateso na kifo cha Yesu Kristo pale msalabani. Maneno saba yaliyosomwa ya Yesu pale msalabani yanaonyesha jambo la kwanza ni unyenyekevu aliyokuwa nao Yesu Kristo hata katika mateso. Unyenyekevu aliyokuwa nao Yesu Kristo hata katika mateso. Kijaribu kusoma vizuri na kufuatilia, hasa katika somo letu la mahubiri Yohana 18:16, utagundua kwamba Yesu alijitahidi sana kuwa mnyenyekevu, wala hakujibu maneno mengi. Na ndiyo maana katika maeneo yote tangu alipokamatwa, alipoanza safari ya kwenda pale Golgotha saa 3 mpaka saa 6 na saa 6 mpaka saa 9, tunakutana na maneno saba tu ya Yesu pale msalabani, jambo ambalo sio jepesi katika ulimwengu tulionao. Wakati ambapo una maumivu mengi na unaona maumivu unayoyapata sio ya kwako, wakati ambapo unadharauliwa na kutukanwa na kufedheheshwa, lakini Yesu anasema maneno saba tu pale msalabani. Sasa fikiri wewe, dakika moja huwa unasema maneno mangapi? Na hii ndiyo nafasi ya wewe kujitathmini kwamba unapouziwa, unaposingiziwa, unapotukanwa, unapoumizwa, unasema maneno mangapi? Wakati mwingine umesikia neno moja tu, aidha umetukanwa, lakini yanayofuata kutoka kwako ni zaidi ya maneno 100, 1000 hivi. Na hasa pale unapofikiri kwamba ninatukanwa kwa kosa ambalo sio la kwangu, ninaumizwa kwa jambo ambalo sio la kweli. Hivi ni maneno mangapi unaweza kusema hapo? Bwana asifiwe. Hebu muulize na jirani yako, huwa unasema maneno mangapi ukitukanwa tu neno moja? Sasa sijidai anavunga hapa, maana unajifahamu. Bwana asifiwe. Usijidai tu navunga hapa, kila mtu anajitambua, yanayofuata huwa ni mangapi. Bwana apewe sifa. Lakini Yesu anatufundisha unyenyekevu. Ukisoma kwenye kitabu cha Wafilipi sura ile ya 2 mstari kuanzia wa 3, anasema msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Tena kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Mtume Paulo anaungana na mwandishi wa Injili kwamba tusifanye kwa mashindano, hata katika nyakati ambazo ni ngumu, hata katika mazingira ambayo tuna uwezo wa kupambana, wa kushindana, wa kuonyesha uwezo tulionao, lakini kama ni kwa ajili ya Bwana, tunapaswa kuwa wanyenyekevu na kuwa watii. Lakini ukiendelea mstari wa 5 mpaka ule wa 11 utaona Biblia inasema ule mstari wa 8, tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Kwa Yesu katika hayo yote aliona hakuna sababu ya kushindana wala kupambana, lakini yeye alinyenyekea kwa sababu aliona anao wajibu wa kuangalia ulimwengu zaidi kuliko yeye binafsi. Kwa hiyo alimwaga nafsi yake kwa ajili ya kuwaokoa wengi, na yeye alikubali kunyenyekea, akakubali kubeba aibu, akakubali kuchukua maumivu na mateso kwa ajili ya kuwaokoa wanadamu. Lakini jambo jingine tunaliona ni uaminifu kwa Mungu hata wakati wa mateso. Bwana Yesu asifiwe. Uaminifu wa Yesu ulikuwa mkubwa kwa ajili ya Mungu hata katika wakati wa mateso. Na Biblia inasema uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima wa milele. Watu wengi wameikana imani kwa sababu ya mapito waliokutana nayo kwenye maisha yao. Watu wengi sana wameshindwa kuendelea katika imani iliyo njema kwa sababu ya mazingira ya maisha. Maana yake mabadiliko ya mazingira ya maisha yalipobadilika, na wao walibadilika hivyo hivyo. Wakati mwingine yalibadilika kwa sababu ya changamoto za maisha waliokutana nayo. Walipokutana na mateso hawakuwa tayari kubeba mateso kwa ajili ya imani walio nayo. Walipokutana wakati mwingine na fedhea na matusi na aibu, hawakuwa tayari tena kuvibeba kwa ajili ya kuitetea imani walio nayo. Walibadilika kulingana na mazingira. Na wengi sana tunajitetea kwamba mimi sio Kristo, ni mwanadamu. Hata Kristo alionekana, Biblia inasema alipoonekana ana umbo kama wanadamu, yeye alikuwa mtii hata mauti ya msalaba. Kwa hiyo aliyapitia hayo ili kuwa kielelezo, ili kututengenezea njia. Kwa hiyo alikuwa mwaminifu hata mauti, hata wakati wa mateso. Kwa hiyo tunajifunza kuwa waaminifu hata katika mateso. Lakini pia Biblia imesema anayetaka kuiponya nafsi yake kwa ajili ya mambo ya ulimwengu huu ndiye anayeiangamiza pia. Na atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili ya Kristo, huyo ndiye atakayeiponya nafsi yake. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Katika nyakati tunazopita za maisha yetu, tunapita katika nyakati ngumu na zenye hatari wakati mwingine. Na hapo ndipo ambapo wewe unapaswa kuonyesha imani yako ya kweli hata katika magumu unayopitia. Na siku hii inatukumbusha umuhimu wa msalaba. Na wengi kama tulivyosema wamekosa uvumilivu na uaminifu katika magumu, lakini Yesu alisema mtu anayetaka kunifuata ajikane mwenyewe anifuate, auchukue msalaba wake anifuate. Lakini kwa sababu ya kurahisisha mambo, watu wameona shida kubeba msalaba wa Kristo, lakini badala yake wamebeba misalaba miepesi ile ya wanyang'anyi. Maana yake ule usio na mambo mengi, ule usio na mizunguko, usio na milima, usio na miiba, usio na mateso, ndio watu wengi wanaokimbilia, lakini wanauacha msalaba wa Kristo. Na mimi nataka nikwambie, Mungu anasema katika neno lake, jaribu lililowapata ninyi ni lile lililo kawaida ya wanadamu, Lakini Mungu ni mwaminifu ambaye hatawaacha ninyi mjaribiwe kupita uwezo wenu. Kwa hiyo hata wakati wa mateso Mungu yupo. Hata wakati Yesu analia Baba Eloi Eloi lama sabaktani, maana yake Mungu wangu mbona umeniacha? Si kwamba Mungu hakuwepo, Mungu alikuwepo pamoja naye, ndiye aliyekuwa anampa nguvu na uwezo wa kustahimili. Katika ukimya unaoweza kuona, si kwamba Mungu hayupo, Mungu yupo kwa ajili ya kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinachotakiwa uwe mwaminifu hata kufa. Lakini jambo la tatu, anaweka matumaini yake kwa Mungu aliyeruhusu mapenzi yake yapitie kwake, akijua kwamba yeye atampigania. Kwa hiyo usitumie muda mwingi sana kujitetea na kujipigania. Biblia inasema kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Tena anasema ingawa tunaenenda katika mwili, lakini silaha zetu si za mwili huu, bali zina uwezo katika Mungu. Ukisoma Korinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3. Kwa hiyo tunapaswa kumwacha Mungu ajitukuze, Mungu atupiganie, Mungu atutetee, Mungu asimame pamoja nasi. Ndio maana hata Yesu maneno 7 tu yalitosha, hakuwa na maneno mengi. Bwana asifiwe. Wengine tukipita kwenye misukosuko tu, paka na paka watajua kama una mateso. Maana kila ukipita, hey mama, mimi mnajua tu maisha ninayoyapitia. Ukiguswa tu kidogo, tukisema hapa mchango, we mchungaji, si unajua na maisha ninayoyaishi. Mungu ndiye anayejua maisha unayoyaishi. Haja zenu na zijulikane na Mungu. Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Kwa hiyo tujifunze kuweka matumaini yetu kwa Mungu, yeye anayeruhusu mapenzi yake yatimizwe kupitia maisha yetu. Kwa hiyo hata Yesu aliyafahamu haya, ndio maana muda wote akaomba, ikiwezekana kikombe kiniepuke, lakini mapenzi yako yatimizwe. Kwa hiyo alijua kabisa amebeba mapenzi ya Bwana kwa ajili ya kuokoa ulimwengu, na kama pengine angekata tamaa, angechoka njiani, wokovu wetu usingeonekana. Mimi na wewe leo tusingekuwa na ujasiri wa kusimama na kuimba na kuhubiri na kumwabudu Bwana. Lakini ni kwa sababu yeye alikubali kubeba gharama kwa ajili ya wengi, alikubali kubeba maumivu kwa ajili ya wengi, alikubali kubeba mateso kwa ajili ya wengi. Lakini jambo la nne tunaona ni uongo unaosimama juu ya ukweli. Kisoma mistari yote ya Yohana 18:16 kuendelea mpaka 32, utaona uongo unaotengenezwa kama ukweli vile wa jambo, lakini ni uongo. Bwana apewe sifa. Na mimi nataka nikwambie usijitetee sana, hasa kwenye uongo unaosimama katika kweli. Ukweli siku zote huwa unajitetea wenyewe. Bwana asifiwe. Ukweli huwa unajitetea wenyewe, wala hauhitaji kutetewa. Kwa hiyo na wakati huhitaji kujieleza sana juu ya kutetea ukweli wako. Ukweli unajitetea wenyewe. Kwa hiyo dumu katika imani na tumaini, kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba uongo huwa unabaki kuwa uongo na ukweli wa jambo unabaki kuwa ukweli wa jambo. Na sisi tunasema njia ya muongo ni ndefu, si ndio? Hii methali inasemaje jamani? Mnikumbushe, njia ya muongo. Kwa hiyo kazana kama we ni muongo, kwa sababu njia yako iko mwishoni tu. Na ukweli wa jambo huwa unasimama pale pale. Ndio maana walipomsulubisha wakasema, kama wewe ni mwana wa Mungu, maana yake jishuka basi hapo msalabani. Na wengine wakasema anajidai ni mwana wa Mungu. Lakini nataka nikwambie, wakati Yesu anakata roho, yule askari pale akasema, hakika mtu huyu alikuwa ni mwana wa Mungu. Maana yake ukweli ukathibitika. Ukweli unajitetea, ukweli hauhitaji kutetewa, ukweli unasimama wenyewe. Kwa hiyo siku zote simama kwa uaminifu mbele za Bwana, na ndiyo yako ibaki ndiyo, na hapana yako ibaki hapana.
Ukisema ni hapana, wewe baki na hapana, usitafute kuitengenezea mazingira mengine ilo hapana. Itasimama yenyewe mpaka dakika ya mwisho. Kama ni kweli, ndio yako ibaki kuwa ni ndio, usitafute kuiongezea, usitafute kuijazia maneno mengine, itabaki yenyewe kujitetea, kwa sababu anayetetea sio wewe, ni Mungu mwenyewe anayesimama upande wako. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Katika mistari hii na maneno 7 ya Yesu pale msalabani yanatuonyesha pia kwamba Yesu alikubali kubeba uovu wetu ili kutupa thamani na heshima mbele za Mungu na ulimwengu wote. Kifo cha msalaba ambacho Yesu alisulubiwa na kufa msalabani kilikuwa ni kifo cha aibu, na kwa sheria ya Agano la Kale mtu aliyepigwa akafa akatundikwa msalabani, huyo alionyesha kwamba ni mtu ambaye alikuwa chini ya laana ya Mungu na ya wanadamu pia. Kwa lugha nyingine, hakustahili kwa wanadamu, hakustahili mbele za Mungu. Lakini Yesu alikubali kubeba laana kwa ajili yetu sisi ambao hatukustahili kwa Mungu na kwa ulimwengu, sisi wenye dhambi. Yeye alikubali kubeba laana ili sisi tuwe na baraka. Yeye alikubali kubeba maovu yetu ili sisi tuonekane safi mbele za Bwana. Ndiyo maana Isaya 53 ule mstari wa 4 na wa 5 anasema, hakika yeye ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, na adhabu ya amani yetu imekuwa juu yake, lakini kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Katika ibada hii tunapoendelea kuadhimisha siku hii kuu na muhimu, peleka mizigo na masikitiko ulio nayo pale msalabani. Mwambie Bwana, nimekuja, ninajua sistahili kwa haki yangu, nimebeba mizigo mizito. Pengine unayo huzuni, unayo masikitiko, unayo mizigo, huna amani, huna furaha, unayo maumivu na mateso mengi, lakini msalaba upo kwa ajili ya kubeba hayo masikitiko. Bwana alikubali kubeba dhambi zetu, alikubali kubeba huzuni zetu na mateso tulio nayo, ili sisi kwa kupigwa kwake tupate uponyaji. Uponyaji wa mwili, uponyaji wa roho, uponyaji wa nafsi uko pale msalabani kwa Yesu. Ni wajibu wako sasa kuendea msalaba wa Yesu Kristo pale. Yesu ambaye anateswa msalabani, yeye amekubali kubeba huzuni zetu. Usibebe huzuni ulizonazo, usibebe mizigo ulionayo. Yuko Yesu Kristo ambaye amekubali kututua mizigo na kubeba maumivu na mateso tulio nayo. Kazi yetu sisi ni kusimama chini ya msalaba. Naomba usimame. Nataka kusimama chini ya msalaba, kwani kivuli cha mwamba wakati wa mchana, kama nyikani kambi safarini, na hapa nitapumzika, kwani jua kali. Hebu funika macho yako mahali ulipo, tafakari Yesu alipokuwa msalabani, na yeye anasema amekubali. Hakika yeye ameyachukua masikitiko yetu, amezibeba huzuni zetu, amebeba uovu wetu, amebeba maumivu na mateso tuliyo nayo. Hebu tu ukiwa mahali ulipo, hata kama ni kimoyomoyo, hebu mwambie Bwana, niko mbele za uso wako, niko mbele za uso wako, na msalaba wako ninauona mbele yangu. Ninaomba ubebe masikitiko niliyo nayo, beba huzuni nilizo nazo, beba maumivu niliyo nayo, beba mateso niliyo nayo, beba ndoa yangu, beba afya yangu, chukua maumivu ya afya yangu. Mwambie tu Bwana, hata kama ni kimoyomoyo, yeye yuko msalabani, anautazama ulimwengu, anauona ulimwengu, anaona huzuni tulizo nazo, anaona mateso tulio nayo, anaona shida tulizo nazo, anaona mizigo tulio nayo, lakini yeye anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Tumie mchana huu, alasiri hii, kuipeleka mizigo ulionayo kwa Kristo. Usibebe wewe mwenyewe. Yeye anatuita pale msalabani. Yeye anatuita pale msalabani. Anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mkajifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mnyenyekevu na mpole wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwangu. Mwambie Bwana, niko mbele zako Bwana, pengine ni familia, pengine ni afya, pengine ni uchumi, pengine ni kazi, pengine ni ndoa, pengine ni watoto, pengine ni wazazi. Katika namna yoyote moyo wako umevunjika, umechoka, umekata tamaa, una maumivu, una amani, huna furaha, unahitaji neema na msaada wa Bwana. Msalaba ndio asili ya mema. Hapo mizigo yetu tunaitua, tunapewa amani, tunarejeshewa furaha, tunarejeshewa uzima. Bwana ichukue mzigo ulionayo, Bwana yachukue masikitiko ulionayo, Bwana achukue machozi ulionayo, akurejeshee furaha. Uondoke ukiwa na msamaha wa Kristo. Bwana akupe furaha na amani ikae ndani ya moyo wako. Mungu wetu mtakatifu, Baba yetu wa mbingu na nchi, tunasogea mbele za uso wako kwa unyenyekevu mkubwa chini ya msalaba wako Kristo. Yako na maji vimemwagika hata nchi kwa ajili ya ondoleo la dhambi, kwa ajili ya msamaha, kwa ajili ya kuleta ukombozi na uponyaji wa maisha yetu. Nasi tunanyenyekea mbele zako Bwana, tunashuka chini ya msalaba wako, tunaomba damu yako tena ipite juu ya maisha yetu, kila mahali tuliposimama, tulipokaa kwenye maumivu, kwenye majonzi, kwenye masikitiko, kwenye adha na taabu na huzuni, Bwana ukazichukue, Bwana ukatusamee, Bwana ukatutakase kwa damu yako ya msalaba. Hiyo damu yako ya maisha yetu ilete uponyaji na ukombozi wa maisha yetu, iturejeshe uzima, iturejeshe furaha na amani, ikaondoe maumivu na mateso tuliyo nayo katika maisha yetu. Msalaba wako Bwana ulete uponyaji, ulete amani, ulete furaha, ulete uzima, ulete matumaini mapya katika tumaini na imani tulio nayo. Tukutegemee na kutumikia kwa uaminifu. Chukua mizigo tulio nayo, chukua maumivu tulio nayo, chukua masikitiko tulio nayo, chukua mateso tulio nayo, huzuni zetu na majonzi yetu tunayaleta kwako Bwana. Beba hayo masikitiko na maumivu ya mama huyu anapotoka mbele zako Bwana, aondoke akiwa na nguvu mpya na matumaini mapya ya kwamba Bwana umetupa pumziko. Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu tumeomba na kuamini, amen. Msalaba ndio ya mema,
Nitatua mzigo hapo, nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini hapo.
Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wake aliyetupa neno wakati huu. Sasa tunapomalizia muda huu mchache uliosalia, wimbo wetu wa namba 82. Taimba wimbo huo wa 82 wakati tunamalizia dakika chache zilizosalia, kama mabeti mawili tu ya kwanza. Wimbo namba 82, please, karibuni. Wimbo huu wa namba 82. Vumilia sana ujapodharauliwa,
Waichukua dhambi tupate kuokoka.
Basi niwakaribishe tukamshukuru Mungu kupitia wimbo namba ya 85, wimbo namba ya 85.
Tutakwenda kumshukuru Mungu sasa. Kwaya ya Msamaria ninaambiwa ilisalia. Basi wakati tunamshukuru Mungu kwa sadaka, niwakaribishe Msamaria kwa wimbo mmoja. Wakati tunamalizia ibada yetu kwa matoleo, Msamaria karibuni kwa wimbo mmoja.
Kuteswa kwake Bwana Yesu ninaona uchungu mimi, kuteswa kwa mtu asiye na kosa. Je, mwenzangu waonaje?
Imekuwa hivyo
Yesu, ninaona uchungu mimi, kuteswa kwa mtu asiye na kosa. Je, mwenzangu waonaje?
Imekuwa hivyo ili litimie neno lililonenwa na manabii, kuwa atateswa
Imekuwa hivyo ili litimie kuwa atateswa
na atauawa, ili mimi nawe rudisha Yesu msalabani.
na atauawa,
Tulikuwa tumefarakana na Mungu wetu, damu yake Yesu imeleta upatanisho na Mungu. Ubaguzi wa rangi ulikuwa umeenea pote, kabila nyingine na nyingine hawakupendana.
Hiyo damu
Damu, damu imeleta upatanisho.
Yesu, hiyo damu,
Damu, damu imeleta ukombozi.
damu ya Yesu, hiyo damu,
Damu,
damu ya Yesu,
damu imeleta upatanisho. Damu,
damu ya Yesu,
damu imeleta ukombozi.
Yesu akalia kwa uchungu, akasema, e Baba yangu, usiwahesabie makosa, hawajui wayatendayo. Yesu akalia kwa uchungu, akasema, e Baba yangu, usiwahesabie makosa, hawajui wayatendayo.
Wayahudi,
Wayahudi,
Mafarisayo wanajadili kumuua Yesu, hawajui kuwa yeye
Mafarisayo hawajui kuwa yeye
amekuja Damu yake Yesu imeleta upatanisho na Mungu. Ubaguzi wa rangi ulikuwa umeenea pote, kabila nyingine na nyingine hawakupendana.
Hiyo damu,
Damu, damu imeleta upatanisho.
damu ya Yesu, hiyo damu,
Damu,
damu ya Yesu,
damu imeleta ukombozi.
hiyo damu,
Damu,
damu ya Yesu,
damu imeleta upatanisho.
hiyo damu,
Damu,
damu ya Yesu,
damu imeleta ukombozi.
hiyo damu,
Damu,
damu ya Yesu,
damu imeleta upatanisho.
hiyo damu,
Damu,
damu ya Yesu.
damu imeleta ukombozi.
Yesu Bwana, wewe uzima, nimekujia.
Achana mawazo yangu ndiyo hesi. Mungu mwenye neema na rehema, umemtoa mwanao pekee Yesu Kristo afe kwa ajili ya dhambi zetu ili tupate kuhesabiwa haki na kuwa washiriki wa Roho Mtakatifu. Tunakuomba uyapokee matoleo haya tukutoleao sasa, na miili na roho zetu iwe dhabihu iliyo hai ya kupendeza na takatifu machoni pako, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote. Nitafurahi na kukushangilia wewe, nitaliimbia jina lako wewe uliye juu. Tuendelee kuomba ukurasa wa 395, 395. Tuombe. E Bwana Mungu Baba yetu, umemtuma mwana wako pendwa akakaa hapa duniani na kupata mateso mengi, na kwa huruma yako katika yeye tumeuona upendo mkuu. Tunakuomba uziangazie roho zetu ili tuweze kutafakari kombozi huu na kufikia toba na msamaha. E Bwana, tusaidie ili tusiwe watu wasiosikia au wasio na ufahamu juu ya maana ya damu yake mwana wako. Utusaidie na kutuwezesha kukutumikia vema kwa kulitangaza jina lako mwana wako anayeishi pamoja nawe na Roho Mtakatifu daima milele hata milele. Amen. Uliye surubishwa takatifu Bwana, uwenga oshidani uniombee mimi, uliye surubishwa takatifu Bwana. Bwana akae nanyi. Tumhimidi Bwana.
Hakika Bwana ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, amechubuliwa kwa maovu yetu, amepata mateso mengi kwa ajili yetu. Hakika ameyachukua, adhabu ya amani yetu imekuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Bwana akubariki, akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na akupe amani yake, ili kwa kupigwa kwake wewe upate uponyaji. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. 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 Matendo yangu yoyo uyatengeneze Yesu. Uniongoze popote nitakapo. E Bwana, usikie kuomba kwetu. Amen. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ni kupongeze wewe ambaye umepata neema hii ya kuwepo katika ibada hii muhimu, na Mungu akafanye jambo kwenye maisha yako. Na mimi ninaamini sana maneno haya, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Tembea na imani kwa maneno haya. Isaya 53 mstari wa 4 mpaka wa 5. Tembea nayo kwa imani, muombe Mungu kupitia mistari hiyo miwili tu. Mungu atafanya jambo kwa ajili yako, na Mungu akujalie neema hiyo. Niwashukuru sana, niwatakieni baraka za Bwana tunapoendelea na utulivu katika majira haya ya Ijumaa Kuu, lakini tukijiandaa kwa ajili ya ibada ya Jumapili. Kesho asubuhi alfajiri ni jumuiya zetu, tukasali kila mmoja kwenye jumuiya yake, lakini pia saa 4 ni washarika wote tuje tufanye usafi kwenye mazingira yetu, tufanye usafi vizuri na tuweke mazingira ya ibada za Jumapili vizuri. Pasaka huwa hatuna mkesha. Bwana asifiwe sana. Lakini tutakuja kwenye ibada zetu za Jumapili, baada ya kwanza saa 12 kamili alfajiri na ibada ya pili saa 2:30. Kwa hiyo niwakaribishe washarika wote. Unapokuja kwa ibada ya Jumapili, tafadhali njoo na shukrani yako kwa Mungu ya kumshukuru Mungu kwa tendo hili kubwa la wokovu ambalo limetufanya sisi kuonekana na kustahili mbele zake Bwana. Katika maandalizi ya sherehe yako, hebu fanya na maandalizi ya shukrani kwa ajili ya ibada ya Jumapili, kumshukuru Mungu kwa tendo hili la ufufuko wake. Niwakaribishe wote katika ibada hizo mbili za Jumapili, lakini niwakaribishe kesho kwa ajili ya usafi. Badala ya kwenda makaburini tukafanye usafi, tuje hapa tufanye usafi katika kaburi la Yesu. Hii madhabahu ina maana nyingi, hatuifundishi tu, lakini imebeba maana pana. Kwa hiyo tuje tufanye usafi na tuweke mazingira yetu vizuri, na Bwana atuwezeshe katika hilo. Njoo kama una maua pia njoo, lakini uje na mfagio, njoo na fyekeo, njoo na jembe, njoo na mazingira yote ya kutuwezesha kufanya usafi. Lakini niwakaribishe kwaya zetu kwa ajili ya ibada, tuzingatie ratiba zilivyo na tufanye maandalizi mazuri ya kutosha, ili basi Jumapili tuje tumwazimishe na kumtukuza Bwana aliyefufuka kwa ajili yetu. Na mwisho ni wakumbushe tu kwamba wale waliokuja na michango yetu ya utumishi, kama umekuja nao, nyosha mkono tu tuupokee hapa ili usirudi nao.
Nyosha mkono kama umekuja na mchango wa utumishi. Wazee wa kanisa wako hapa, nyosha mkono tafadhali kama umekuja nao, tutaupokea. Karibu kama umekuja na mchango wowote. Asante. Hakuna, basi nitakie baraka za Bwana na niwakaribishe katika ibada hiyo ya Jumapili. Bahasha za shukrani ya Pasaka tutazikuta hapa hapa kanisani. Bwana wabariki, niwatakie jioni iliyo njema. Baraka za Bwana ziende pamoja nanyi, uwepo wa Mungu afunike, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Namba ya 95, namba ya 95 tutaimba ubeti wa kuanzia wa saba, kuanzia ule ubeti wa saba, na maana ya tendo hili madhabahuni liko ubeti ule wa 10, lakini tutaanza ule ubeti wa saba katika wimbo namba ya 95. Wimbo namba ya 95 tutaanza ubeti ule wa 9. Nikuombe sasa mwinjilisti utuongoze katika wimbo huu vizuri.
Damu yake ikatoka, yatoka kama maji tena, maji damu iwezayo kuosha uchafu wote. Na watu wema wamshusha, wamfunga katika sanda, wakamweka kaburini, na penye mlango jiwe kuu. Tuatoka Yesu Kristo kuzimuni, alivyotangaza kwanza, yu mzima hata milele. Na watu wema wamshusha, wamfunga katika sanda, wakamweka kaburini, na penye mlango jiwe kuu.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tutatoka na wimbo wa namba ya 90. Wimbo namba ya 90. Tene ponya